Kushika nafasi ya pili katika kundi C klabu bingwa Afrika. Kwa mujibu wa kanuni za mashindano, ni rasmi Simba itakutana na mmoja kati ya vinara wa kundi A, B na D katika mchezo wa robo fainali. Kanuni pia zinaeleza kuwa Simba itaanzia nyumbani kabla ya mchezo wa marudio ugenini. Kwa mantiki hiyo, wapinzani wa Simba ni Wydad Casablanca ya Morocco ambaye ni kinara wa kundi A, lakini pia yupo Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini ambao ni vinara wa kundi B, na mwisho kabisa wapo Esperance de Tunis kutoka nchini Tunisia ambao ni vinara wa kundi D. Swali la msingi hapa ni mpinzani gani kati ya hawa ni hatari zaidi kwa Simba na nani ni afadhali kwa Simba? Kazi yangu ni moja tu leo, kukupa jibu la swali hili ili kusudi kama unajua kuomba basi uanze mapema, lakini kubwa zaidi nitakwambia nafasi ya Simba katika mchezo wa robo fainali. Kumbuka katika miaka ya hivi karibuni kwa Simba imekuwa ni kama kawaida kufuzu hatua ya robo fainali, lakini shida ni kufuzu mchezo unaofuata na kutinga nusu fainali. Kiufupi hapa ndio huwa mwisho wa Simba. Uchambuzi huu utapima nafasi ya Simba kuvunja mwiko huo msimu huu. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 1. Wydad Casablanca. Kutoka nchini Morocco, hawa ni Wydad Casablanca, wenyewe wanajiita Ngome Nyekundu, mabingwa mara tatu wa klabu bingwa Afrika na ndio mabingwa watetezi wa taji hili baada ya kuwaburuta Al Ahly goli 2-0 mwaka jana. Lakini pia Wydad ni mabingwa mara moja African Super Cup. Kwenye ligi yao inayofahamika kwa jina la Botola Pro, Wydad ndio timu inayoshikilia rekodi ya kubeba mataji mengi zaidi ya ligi mara 22, huku katika kabati lake kuna vikombe 50, ikiwa ndio klabu pekee nchini Morocco yenye vikombe vingi zaidi. Kiufupi, hii ndiyo timu giant zaidi nchini Morocco. Chini ya kocha Mfaransa Juan Carlos Garrido, msimu huu harakati zao zilianzia kwa Rivers United ya Nigeria katika mchezo wa hatua ya pili klabu bingwa Afrika. Katika mchezo wa kwanza, Wydad wakiwa ugenini walikubali kichapo cha goli 2-1 kabla ya kupata ushindi wa goli 6-0 katika mchezo wa marudio nchini Morocco. Wydad ikafuzu na kuangukia kundi A uso kwa uso na JS Kabylie ya Algeria, Petro de Luanda ya Angola na AS Vita Club ya Congo. Katika kundi hili Wydad ameshinda mechi 4, mbili za Atletico de Luanda nyumbani goli 1-0 na ugenini goli 2-0. Wydad ikashinda dhidi ya Vita Club nyumbani goli 1-0 na JS Kabylie nyumbani 3-0. Wydad imepoteza mchezo mmoja nyumbani kwa Kabylie goli 1-0 na kupata sare ya kutofungana nyumbani kwa AS Vita Club. Kiujumla nyumbani Wydad imefunga magoli 5 na ugenini imefunga goli 2. Wydad imefungwa goli moja pekee, tena ni ugenini. Nyumbani haijawahi ruhusu nyavu zake kutikisika. Takwimu zinaonyesha Wydad wana asilimia 11 za kubadili nafasi kuwa magoli. Kati ya magoli 7 waliofunga katika hatua ya makundi, moja ni la penalty, moja la free kick, na kati ya mashuti 45 waliopiga wakiwa ndani ya boksi, mashuti 5 pekee yalizaa magoli, huku kati ya mashuti 19 waliopiga nje ya box ni moja pekee lililozaa goli. Katika michezo yote ya kundi A, Wydad walitengeneza nafasi za wazi 11, 5 kati ya hizo walizipoteza. Wydad ya msimu huu inaonekana kuwa vizuri zaidi kiulinzi kuliko ushambuliaji. Ni timu inayoweza kujilinda vizuri kuliko kufunga zaidi, na hii ndio maana hata wachezaji wake wanaong'ara ni kama golikipa Yosef Moti, Ahmed Reda, lakini pia wapo walinzi Mkongoman Asin Zora, Yahia Allah na Amin Fahan. Lakini pia yuko kiungo Yahya Jabran na mshambuliaji kinda Msenegali Bori Junior mwenye magoli 3 hadi sasa. Twende tukawaone wengine kisha nije na hitimisho ni nani anamfaa Simba. 2. Mamelodi Sundowns. Kutoka nchini Afrika ya Kusini, hawa ni Mamelodi Sundowns, kati ya timu zilizotoka kundi gumu, kundi chuma, kundi la kifo. Kundi B mbele ya mafinalisti wa msimu uliopita Al Ahly ya Misri, Al Hilal ya Sudan na Coton Sports ya Cameroon. Mamelodi ametoboa kwa kuongoza kundi huku akimwacha Al Ahly kwa alama 4 katika nafasi ya pili. Mamelodi mabingwa wapya ya ligi kuu Afrika ya Kusini, mabingwa mara 13, mabingwa mara moja klabu bingwa Afrika mwaka 2016.
6, lakini pia ni mabingwa wa CAF Super Cup mara moja pia. Chini ya Big Boss Patrick Motsepe kama mmiliki ambaye pia ndio rais wa shirikisho Afrika kwa miaka 8 sasa, Mamelodi imekuwa ikifanya vizuri katika michuano ya Afrika. Mara ya mwisho msimu uliopita Mamelodi imeishia robo fainali, huku msimu wa mwaka 2018-19 ikifika nusu fainali. Bafana Ba Style, Masandawana, Cabo Yellow, Shoeshine and Piano, The Brazilians, Mamelodi Sundowns, harakati zao kimataifa msimu huu zilianzia kwa Rapids FC ikiwa ni hatua ya pili na kuwachabanga goli 7-0 wakiwa nyumbani kwao kabla ya kushinda goli 8-1 nchini Afrika ya Kusini. Mamelodi ikafuzu makundi na kujikuta kundi B uso kwa uso na Al Ahly, Al Hilal na Coton Sports ya Cameroon. Katika mechi 6 za kundi B, Mamelodi wameshinda mechi 4 na kutoa sare 2. Mamelodi wanaungana na Raja Casablanca kuwa timu pekee ambazo hazijapoteza hata mchezo mmoja katika kundi, huku Raja ikiandika historia yake ya kukusanya alama nyingi zaidi, alama 16. Licha ya Mamelodi kufunga goli nyingi, lakini pia imeruhusu goli nyingi, kwani imefungwa goli 7. Takwimu zinaonyesha Mamelodi wana asilimia 17 za kubadili nafasi kuwa magoli. Takwimu zinaonyesha Mamelodi moja kati ya timu zinazopenda kupiga mashuti langoni. Wamepiga jumla ya mashuti 83 kati ya magoli 14 waliofunga, magoli 10 wameyafunga wakiwa ndani ya boksi, ikiwa ni matokeo ya mashuti ya 44 waliopiga. Magoli 3 wameyafunga wakiwa nje ya boksi, ikiwa ni matokeo ya mashuti 39 waliopiga. Mamelodi wana wastani mzuri pia wa kutengeneza nafasi kwa kila mchezo, kwani katika mechi 6 za kundi B wametengeneza nafasi za wazi 15, lakini pia ni moja kati ya timu zinazoshambulia maeneo yote ya uwanja kwa kutumia njia zote, yaani kwa njia ya faulo, kona, krosi na hata kwa mashambulizi ya kawaida. Sundowns wana wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 64, wameshambulia kwa kushtukiza mara 3 na wamegongesha mwamba mara 2. Wachezaji hatari wa kucheka na nyavu ni Mnamibia Peter Shalulile ana goli 3, yupo Cassius Mailula ambaye ana goli 3 pia, bila kumsahau kiungo Khuliso Mudau mwenye goli 2.
3. Esperance de Tunis.
Bingwa mara 32 ligi kuu nchini Tunisia, bingwa mara 4 klabu bingwa Afrika, bingwa mara 1 African Super Cup. Huyu ni Esperance Sportive de Tunis, timu iliyoanzishwa mwaka 1919 ikiwa na miaka 104 na miezi miwili. Kama ilivyo kwa timu zingine, Esperance ni timu yenye michezo mbalimbali kama handball, volleyball, basketball, boxing, judo, bila kusahau swimming. Baada ya msimu uliopita kubanduliwa na AS Setif ya Algeria na kuishia robo fainali, harakati za Esperance msimu huu zilianzia kwa Plateau United ya Nigeria katika raundi ya pili na kufuzu kwa kufungwa goli 2-1 ugenini, kisha kupata ushindi wa goli 1-0 nyumbani. Baada ya ushindi huo, Esperance walijikuta kundi D uso kwa uso na CR Belouizdad ya Algeria, Zamalek ya Misri na El Merreikh ya Sudan. Katika kundi, Esperance imeshinda mechi 3 dhidi ya El Merreikh nchini Tunisia, Belouizdad ugenini na dhidi ya Zamalek nyumbani. Esperance imetoa sare 2 dhidi ya El Merreikh nchini Sudan na dhidi ya CR Belouizdad nchini Tunisia. Esperance imefungwa mara moja tu dhidi ya Zamalek nchini Misri kwa goli 3-1. Esperance imefunga jumla magoli 6 na kufungwa 4. Takwimu zinaonyesha Esperance katika mechi 6 za kundi D imepiga mashuti 84. Kati ya mashuti hayo 6 yalizaa magoli, huku uwezo wao wa kubadili nafasi kuwa magoli ni asilimia 7 pekee. Esperance wana wastani wa kupiga kona 6 hadi 7 kila mechi, huku wakifanya counter attacks za mara kwa mara. Esperance wako very aggressive kila mechi, wana wastani wa kupiga tackles 19 na kuingilia mchezo mara 12, bila kusahau kufanya clearance 17 kila mechi. Hii bila shaka ndio imepelekea kufungwa goli 2 za penalty kati ya goli 4, lakini pia kupata red card moja. Esperance wana kila dalili za kuwa timu inayocheza kwa nguvu nyingi, kwani wana wastani wa kufanya madhambi mara 17 kila mechi na kupata kadi za njano 3 kwa kila mchezo. Aina hii ya timu automatic wachezaji wake bora ni mabeki kama ilivyo kwa Mohamed Tougai, Amin Ben Hamida na Ryan Boukniba. Mshambuliaji wao mwenye goli nyingi ni Mohamed Alben mwenye goli 2, wengine wana goli moja moja.
Je, timu ipi nzuri kwa Simba?
Timu mbovu zaidi kubadili nafasi kuwa magoli ni Esperance de Tunis. Timu mbovu zaidi iliyokosa muunganiko ni Wydad Casablanca. Timu tishio na hatari ni Mamelodi Sundowns. Hadi kufikia hapa, timu mbili zinazoweza kushindana na Simba kutokana na hali ya Simba kwa sasa ni Wydad na Esperance de Tunis. Esperance wanatumia sana nguvu, sio salama sana kwa Simba ambayo wachezaji wake wengi ni spana mkononi. Heri ya hawa Wydad Casablanca. Kiufupi, Simba itapata nafuu kama ikikutana na bingwa mtetezi kuliko hao wengine. Niambie wewe, unaona bora Simba ikutane na nani? Kwa leo acha nishie hapa. Kama umeupenda uchambuzi huu, show love kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki. Tazama mawasiliano yetu hapo chini, unaweza kututip leo ili kesho tuendelee kukuletea madini kama haya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.